Mheshimiwa Jaji Latifa Mansur ambaye ni kaimu jaji kiongozi, Mheshimiwa Jaji Salma Maghimbi, jaji mfawidhi kanda ya Dar es Salaam, waheshimiwa majaji wafawidhi mliopo, Mheshimiwa Wilbert Chuma, msajili mkuu, Profesa Elisante Ole Gabriel, mtendaji mkuu wa mahakama, waheshimiwa manaibu wasajili mliopo, watendaji wa mahakama wote ambao mko hapa leo, waheshimiwa mahakimu wa ngazi zote mliopo, wakiwemo mahakimu wapya kabisa ambao wako tayari kabisa kutoa huduma katika mahakama ya Tanzania, maafisa na watumishi wa mahakama mliopo, waandishi wa habari, familia ya mahakimu wapya, na nadhani alikuwepo na mtoto mdogo ambaye alikuwa anawakumbusha wajibu wenu kama wazazi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Tanzania. Hizo ndio salamu. Vile vile kuna salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vile vile kuna salamu zetu mahakama ambazo zinatukumbusha uadilifu, weledi na uwajibikaji. Hizo ndio salamu zetu ambazo zinatafsiri kazi zetu ambazo tunazifanya kila siku. Awali ya yote, na mimi nijiunge na Mheshimiwa Jaji Mansur kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote afya njema siku ya leo ambayo tunashuhudia waheshimiwa mahakimu wakazi wapya 38 ambao wamekula kiapo cha uaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile kufanya kazi, kiapo cha kufanya kazi ya uhakimu. Pili, nawapongeza sana na kuwakaribisha nyote kwa kupata fursa ya kujiunga na muhimili wa mahakama uliopewa jukumu la kikatiba la utoaji haki hapa nchini. Tatu, nawapongeza wote waliosimamia mchakato mzima wa kuwapata mahakimu 39, ingawa leo wameshiriki 38 ambao mmekula kiapo, na mtakubaliana na mimi kuwa kazi hii haikuwa ndogo kutokana na ukweli kuwa kulikuwa na idadi kubwa sana ya waombaji. Nadhani hapa lazima mshukuru vile vile Mwenyezi Mungu kwamba miongoni mwa wale wengi ambao walishiriki katika kuwapata nafasi za hakimu chache sana zilizokuwepo, nyinyi ndio mmefanikiwa. Nne, niwahakikishie ushirikiano wa mahakimu wote mlioapishwa leo kwamba mjisikie kuwa nyinyi ni sehemu ya familia ya mahakama, msijione wanyonge baada ya kula kiapo. Nyinyi ni sawa na mahakimu wengine wote waliowatangulia. Kwa kuwa mtakuwa na muda wa kupata mafunzo ya wiki moja huko chuo cha mahakama Lushoto kabla ya kuanza kazi zenu za uhakimu, leo sitatoa hotuba, isipokuwa nitawaasa tu mambo machache tu kuhusiana na kazi yenu ya uhakimu, kwa sababu sitapata nafasi ya kujiunga na nyinyi huko Lushoto. Nyinyi ni watu muhimu sana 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 kwa mahakama, kwa sababu ukiangalia mahakama ya miaka 25 30 ijayo, sura yenyewe ndio nyinyi. Nyinyi ndio kesho ya mahakama. Kwa hiyo msipoteze muda, anzeni kujifunza namna mahakama inavyofanya kazi, namna inavyotoa maamuzi na sheria zote na miongozo yote ambayo inasimamia utoaji wa haki. Mnatakiwa mfahamu kwa mapema kabisa, kwa sababu Mungu akiwajalia muda wenu wa kutumikia mahakama ni muda ambao ni mrefu sana. Pamoja na nyote kuwa na sifa zilizotajwa na katiba, pamoja na nyinyi nyote kushinda usaili na ushindani uliokuwepo kwa nafasi chache, ni lazima muendelee kujiuliza sifa ambazo zilifanya mteuliwe kuwa mahakimu. Je, mtaendelea kuwa nazo katika miaka 25 30 ijayo? Kwa sababu inawezekana kabisa sifa ambayo unayo leo unaweza kuipoteza. Unaweza kuipoteza kwa sababu mbalimbali zikiwemo uvivu, pengine hata kuingia kwenye mambo ambayo hayaendani na maadili. Na jambo la kukumbuka ni kwamba mahakimu wa Tanzania Wanashughulikia asilimia zaidi ya 70 ya mashauri yote yanayosajiliwa katika mahakama ngazi zote za mahakama, na vile vile ndio wanatoa maamuzi zaidi ya asilimia 70 ya maamuzi yote yanayotolewa na mahakama za ngazi zote Tanzania. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida, unapozungumzia mahakama ya Tanzania, unamzungumzia mahakama za mwanzo na unamzungumzia hakimu. Yeye ndio anabeba ule mzigo wa umahakama. Kwa hiyo kama wananchi wataona kwamba mahakama haina sura nzuri, haina taswira nzuri, huo mzigo utakuwa umebebwa, lawama itakuwa inabebwa zaidi na mahakimu. Kwa hiyo mimi nawaomba kwamba muendelee na kuwa na sifa ambazo zilipelekea nyinyi nyote kupata nafasi ya kuhudumia katika nafasi ya hakimu mkazi. Sifa ya kwanza ambayo siku zote huwa ni muhimu ni uhuru wa hakimu, independence of the magistrate, uhuru wako binafsi. Hii ni sifa ambayo ni muhimu sana. Katika muktadha huu, uhuru unamaanisha kutokuwa na uegemezi katika kufikia mashauri, katika kuendesha mashauri, katika kutoa maamuzi, kwamba wajibu wako na maslahi yoyote ambayo yako nje ya kiapo chako yasisukume ule uamuzi wako. Unakuwa wewe ni mtu huru kabisa, na hata jaji mkuu hawezi hata siku moja kukupigia simu na kukuambia katika shauri lililoko mbele yako unatakiwa kuliamua hivi. Ukipata simu kama hiyo, ujue kuna matatizo. Kwa hiyo wewe ni huru, kilichoko mbele yako wewe ndio unatakiwa kukiamua kwa uhuru, bila nguvu ya rushwa, bila nguvu ya ushawishi. Unafikia maamuzi yako, na kiongozi wako atakuingilia tu kama utachelewa, kama kutakuwa kuna ucheleweshaji au kama utakuwa ufuati utaratibu, utakuwa tayari unatoa nafasi sio tu ya kiongozi wako wa kazi, lakini hata vyombo vingine ambavyo vinasimamia usimamizi wa masuala ya maadili. Kwa hiyo uhuru ambao mmekabidhiwa leo ni kiini cha ofisi ya mahakama. Kikatiba, mahakama ni muhimili wa tatu wa dola na unatakiwa kutekeleza majukumu yake kwa uhuru. Kwa hiyo uhuru ule tafsiri yake ni kazi ambazo mnazifanya kila siku. Na mkumbuke tu, hamwezi kuondolewa kwenye kazi ya uhakimu kwa sababu tu ya maamuzi yenu. Asiyeridhika na maamuzi ya hakimu, njia iliyopo ni kukata rufani. Na ndio maana unakuta mfumo mzima wa kikatiba, mfumo mzima wa kisheria unawalinda. Na leo hii mkirejea viapo vyenu, mmerejea huo uhuru ambao mmeutaja. Mmetumia maneno mtafanya kazi kwa moyo thabiti, kwa mujibu wa katiba na sheria, bila uoga, upendeleo, chuki wala huba. Maneno haya yanawakumbusha tu uhuru mkubwa ambao sheria na katiba imewapa. Na kupitia maneno haya mumeahidi kwamba mtafanya maamuzi kwa mujibu wa sheria bila kujali matakwa yako binafsi. Unaweza kabisa kwa mawazo yako ukadhani kwamba huyo aliyoko mbele yako anastahili kosa aliloshtakiwa, lakini kama ushahidi hausemi hivyo, unatakiwa usifate nafsi yako, ufuate sheria na ushahidi unavyosema. Sifa ya pili ambayo tutategemea kuona ni kuepuka kabisa upendeleo, impartiality. Upendeleo ni moja ya dhambi kubwa sana ya kisheria ambayo unafanywa. Mnatakiwa msiwe na upendeleo, ambayo vile vile inaendana na uhuru. Ukianza kuwa na upendeleo tayari unakuwa umepoteza ule uhuru ambao umepewa. Na kutopendelea au kuegemea upande wote ndio kiini cha kazi yenu. Mtu anapofika mahakamani anategemea kwamba shauri lake litaamuliwa bila upendeleo wowote.
Kwa hiyo kuna mambo mengine ya kijamii ambayo itabidi mujiepushe, ambayo yanaweza kutoa taswira kwamba utapendelea. Kwa mfano, unaonekana na upande wote, upande mmoja wa mashauri, unatumia usafiri, mnakuwa pamoja, mnacheka. Upande wa pili utasema kwamba hizi zote ni dalili za upendeleo. Kwa hiyo itabidi uishi maisha ambayo yatakufanya uwe mpweke kidogo, lakini huo upweke una lengo la kutotoa tafsiri au taswira kwamba wewe unaweza kuwa na upendeleo. Sifa ya tatu ambayo ni muhimu ni kuwa na ujuzi wa mawasiliano. Unaweza kuwa unajua sheria, unajua taratibu za mahakama zote, unasikiliza ushahidi vizuri, lakini usipoweza kuwasiliana, ujuzi wa mawasiliano, communication skills, kwamba kile ambacho unakifahamu unawaelezea wengine kupitia maandishi au kupitia kauli zako mbalimbali mahakamani. Lazima uwe na huo ujuzi wa mawasiliano. Kwa hiyo mahakimu wanatakiwa kutoa maamuzi wakati wa kusikilizwa kwa kesi, na maelekezo yoyote unayotoa kwa mashahidi au kwa wahusika wa shauri lazima yawe yanaeleweka. Na tumieni sauti zenu, kila mwananchi asikie sauti zenu. Isitokee kwamba mtu anatoka mahakamani, akitoka nje ndo anauliza mheshimiwa hakimu alisema nini pale. Unakuwa hujatendea haki taaluma yako na umekuwa umeshindwa kuwasiliana. Maamuzi ambayo mahakimu hufanya lazima yawe na sababu. Ni misingi ya kazi zetu. Chochote unachoamua lazima utoe sababu, kwa nini hoja hii nimeamua hivi. Na unapotoa sababu unatoa nafasi kwa asiyeridhika kukata rufani. Unatoa nafasi ya asiyeridhika kukata rufaa, kwa sababu usipotoa sababu maana yake unawanyima wananchi haki ya kukata rufani, kwa sababu hujatoa sababu kwa nini umefikia uamuzi uliofikia. Na pengine turejee utaratibu kwamba kuna aina fulani ya mashauri ikiwezekana baada ya kurekodi ushahidi wa muhusika, sio vibaya ukamsomea tena ule ushahidi wake, ukamuuliza nimekunakili sahihi? Hapo atajenga imani kwamba kweli yale ninayosema ndiyo yameingia kwenye kumbukumbu za mahakama, kwa sababu kuna wananchi wanatoka mahakamani wanasema kile kilichoamuliwa sio kile ambacho nilikisema mahakamani. Kwa hiyo uwezo wa kuwasiliana na wahusika ni kitu ambacho ni muhimu sana. Sifa ya nne ni uvumilivu, patience. Mahakimu mnatakiwa kuwa wavumilivu, kuwa na watu wa subira, hasa unaposikiliza ushahidi ambao pande zinabishana. Unatakiwa kwamba uwe mvumilivu, na unatakiwa kuwa mvumilivu sana pale ambapo wananchi wanaofika mbele yako wanakuwa sio waelewa wa sheria na taratibu za kimahakama. Kwa hiyo kazi yako moja ni kuvumilia, kuwaelimisha taratibu na kuhakikisha wanaelewa kile ambacho kinaendelea. Uvumilivu ni muhimu sana sana sana, bila kuonyesha hasira, hamaki, hata kwa kumwangalia shahidi. Wakati mwingine unaweza kumwona hakimu anakasirika kwa kumwangalia tu. Hakimu au jaji hatakiwi kukasirika, hata kama kuna maudhi ya aina yoyote, hautakiwi kuonyesha kukasirika, kwa sababu ukionyesha kukasirika moja kwa moja, tafsiri inayojitokeza ni kwamba uamuzi wako utaegemea upande ule mwingine. Kwa hiyo uvumilivu ni kazi ambazo ni muhimu sana. Vile vile kazi ya uhakimu zinafanywa ndani ya mazingira ya Kitanzania. Tukumbuke kwamba sisi ni Watanzania, na hiyo Tanzania ipo katika dunia ambayo inaizunguka. Kwa hiyo mna wajibu wa kuifahamu Tanzania. Baadhi yenu ambao mliomba uwakili Baadhi ya maswali ambayo nimekuwa nikiwauliza yalikuwa ni maswali ya kawaida kabisa, kutaka kujua kweli mnataka kufanya kazi ya sheria nchini Tanzania, mnaifahamu hiyo Tanzania mnayoenda kufanya kazi, mnaifahamu hiyo dunia inayoizunguka Tanzania. Ufahamu wa Tanzania huwezi kuufahamu kwa kusoma majalada tu ya mahakamani. Lazima ujisomee nje ya majalada, uangalie nchi yako imejiwekea mwelekeo wa wapi wa kimkakati. Vile vile ufahamu mahakama inaelekea wapi kimkakati, kimaboresho. Usiwe tu mtumwa wa majalada. Miaka 30 ya utumishi wako mahakama, hujui dunia inayokuzunguka, hujui changamoto ambazo zipo kwenye dunia inayokuzunguka. Kwa hiyo sisi huwa tunapenda kwamba mahakimu na majaji lazima wafahamu maudhui ya nchi yao, maudhui ya dunia, dunia inaelekea wapi, changamoto gani ziko katika jamii, na mchango wako kupitia maamuzi yako yanaweza kuwa ya aina gani. Kwa hiyo hilo ni eneo ambayo ni muhimu sana, huwa tunapenda kuwakumbusha. Jambo lingine ambalo ni kuwakumbusha, mkisoma katiba na sheria zimewapa mamlaka makubwa sana. Mna mamlaka makubwa mno. Nakumbuka tulivyokuwa wadogo, wakati mwingine viongozi wetu wa dini walikuwa wanatuambia kwamba binadamu unapotembea, jaribu kutembea kwa tahadhari, kwa sababu huwezi kujua ni kiumbe gani unakidhuru kwa kutembea. Sasa mahakimu na majaji, sheria na katiba imewapa mamlaka makubwa sana. Kwa hiyo siku zote tafakari kwa uzito kila wakati unapoingia mahakamani, kwa sababu chochote utakachokisema kina uzito mkubwa sana. Kumbuka, mna nguvu ya kuwapeleka watu magerezani, mnafahamu hivyo, na sio kwa muda mfupi, kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hiyo nguvu ambayo sheria imewapa lazima muwe na tafakari kubwa sana. Usikilize ushahidi kwa makini sana, usome sheria kwa makini sana, ili hata kama unakosea, unakuwa moyo wako unakuwa kweli ni thabiti, ni safi, kwamba umejitahidi kadri ya uwezo wako wa kutafsiri sheria na kusoma ushahidi na umefikia huo uamuzi. Kuna mambo mengine sana ambayo mnaamua yanagusa maisha ya watu, yanahusu mali za watu. Mna maamuzi mazito kwenye mambo ya talaka, ndoa, matunzo ya watoto, mgawanyo wa mali, wanandoa, ndoa zinapovunjika. Haya ni maamuzi ambayo ni mazito sana sana sana, yanaweza kubadili maisha ya binadamu mwenzako. Kwa hiyo ni maeneo ambayo lazima utafakari, lazima ujiridhishe kwamba kweli huu uamuzi wangu, hata kesho asubuhi nikiamka tena uamuzi wangu utakuwa ni huu huu, sitaubadili. Mtashughulika vile vile na eneo la mirathi. Ili eneo linalalamikiwa sana kwa sababu kuna ujanja mwingi sana wasimamizi wa mirathi. Mahakimu hamuwadhibiti. Wasimamizi wa mirathi wamejigeuza kwamba wao ndio wenye mali, kinyume kabisa na sheria. Sheria zetu za mirathi hazina matatizo, lakini matatizo yapo kwa wale wanaotekeleza zile sheria, na matatizo yapo sisi ambao tunasimamia hizo mirathi. Hakikisha kwamba unafata sheria na mirathi inafungwa ndani ya muda uliowekwa, na uhakikishe kwamba wale wanaostahili wanapata. Kwa hiyo tafakarini sana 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 nguvu yenu kubwa sana ambayo kama nilivyosema haingiliwi na mtu yeyote.
Labda katika mahakama za rufani ndio zinaweza kuingia kwenye kubatilisha uamuzi wenu, lakini muda unaweza kuwa mrefu. Mtu anaweza kukaa gerezani miaka 5, 6, alafu baadaye mahakama ya rufani zinabatilisha. Sasa ukifanya kosa wewe, unakuwa wewe umechangia kuwekwa kwake ndani kwa huo muda. Maeneo kama dhamana, hakikisheni kwamba pale panapostahili dhamana inatoka. Hali za magereza sio nzuri, ule msongamano siku zote huwa tunaambiwa sisi, hasa mahakama za mwanzo, wakati mwingine zinakiuka taratibu, zinapeleka watu magerezani pasipo kufuata sheria. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa msome sheria, msome ushahidi, muhakikishe kwamba zile changamoto ambazo zimetajwa katika taarifa ya Tume ya Rais ya Haki Jinai zinaondokana. Na wakati mtakapokuwa katika kazi zenu za mahakama, mtakuwa sehemu ya maboresho ya mahakama, mtakuwa sehemu ya maboresho. Na kwa sababu muda wenu wa utumishi ni mkubwa sana, mrefu sana, nyinyi ndiyo picha ya uendelevu wa maboresho. Kama hamtakuwa sehemu ya maboresho, hayo maboresho hayatadumu. Kwa hiyo mimi nawaomba, mnapoangalia maboresho siku zote muangalie manufaa makubwa ya maboresho, mtangaze manufaa makubwa ya maboresho. Maboresho haishii katika majengo mazuri tu au kuunganishwa kwa huduma za TEHAMA. Picha kubwa ya maboresho ni kutoa huduma ambayo ni bora. Hilo ndio lengo kuu la maboresho. Unaweza kuwa na jengo zuri, unaweza kuwa na mifumo mizuri ya TEHAMA, lakini mifumo hiyo na majengo hayo yasitoe hiyo picha kubwa, manufaa makubwa ambayo ni huduma ambayo iliyo bora, huduma ya uwazi, ya uharaka, ufanisi katika kupokea na kushughulikia mashauri. Hiyo ndio picha ya maboresho tunataka muwe mnaizungumzia. Vile vile huduma zetu hakikisha kwamba zinakuwa linganifu na zinakuwa bora ukilinganisha na huduma za mahakimu wa nchi nyingine, kwa sababu dunia sasa imeunganishwa na taarifa. Tunaweza kabisa kujilinganisha na mahakimu wa nchi zingine. Tuhakikishe kwamba tunapolinganishwa, huduma zetu zinapolinganishwa na huduma zinazotolewa na mahakimu wengine nchi nyingine, huduma zetu ziwe na ubora zaidi. Vile vile tuhakikishe kwamba huduma zetu zinaridhisha wanaofuata hizo huduma, kuridhika. Na kwa bahati nzuri Mahakama ya Tanzania inao utaratibu wa mara kwa mara wa kuitumia taasisi isiyo ya serikali inayojishughulisha na upunguzaji wa umaskini au REPOA. Huwa wanatusaidia kufanya utafiti wa kuwauliza wananchi sehemu mbalimbali katika nchi yetu kwa kiasi gani wanaridhika au hawaridhiki na huduma zetu. REPOA wamefanya utafiti mwaka 2015, 2019 na mwaka huu wametoa ripoti yake ya kwa kiasi gani wananchi wanaridhika. Sasa maboresho ninayozungumzia, tunajikita katika maeneo ambayo wananchi wameonyesha kutoridhika na huduma, maeneo ambayo hawajaridhika. Hayo ndio maeneo tunayawekea mkazo wa kimaboresho. Kwa hiyo siku zote tusisite kuwasikiliza wananchi, wanalalamika nini, wanasema nini, na turekebishe kulingana na maeneo ambayo tumeona yana mapungufu. Picha kubwa ambayo lazima tuiangalie, na hii katika orientation yenu Lushoto, mtapitishwa katika mfumo Mpya wa kielektroniki wa kusimamia mashauri, electronic case management. Hili eneo ni muhimu sana, na ubora wa eneo hili sio mfumo wenyewe, lakini ni picha gani kubwa au manufaa gani makubwa yanaweza kutokana kwenye mfumo huo. Na mimi naweza kuhesabu faida kubwa nyingi sana. Kwa mfano, mfumo huu ndio unatuunganisha, unawaunganisha mahakimu wote nchi nzima, unaunganisha vituo vyote vya mahakama, vinaongea, vinabadilishana taarifa, zinabadilishana takwimu, na vile vile zinasikiliza malalamiko ya wananchi, zinatoa majibu, zinatoa takwimu, zinasaidia kusajili mashauri kwa njia ya mtandao. Haya ndiyo faida kubwa ambayo yanatokana na uwekezaji wowote. Uwekezaji wowote huangalii uwekezaji ule, lakini unaangalia multiplier effect. Unapowekeza katika TEHAMA, faida gani kubwa inatakiwa kutokana pale, na hizo faida ndio tunatakiwa kuzizungumza sana. Tusizungumze tu kwamba tuna mfumo wa usimamizi wa mashauri, lakini tutangaze faida ambazo zinatusaidia. Na faida nyingine kubwa ni kuziba vipenyo vya sheria na vihisia vya rushwa, kwa sababu inapunguza watumiaji wa huduma za mahakama kukutana ana kwa ana na watumishi wa mahakama, kwa sababu hisia za rushwa hutokana na urahisi wa kukutana kutana, lakini kama TEHAMA inapunguza kukutana kutana, hizo hisia za rushwa zinakuwa hazipo. Na taarifa tulizozipata ni kwamba katika mahakama zetu mpya za kisasa, hasa hizi mahakama jumuishi, wale vishoka ambao huwa wanakaa nje za mahakama kuwalaghai wananchi, wanaona mazingira yale sio rafiki, kwa sababu hakuna nafasi ya kukutana kutana na watu. Ukifika tu unapokelewa, unapelekwa sehemu ambayo inatatua tatizo lako. Kwa hiyo vile vile inatusaidia sana mahakama kuziba vipenyo na viashiria na hisia kwamba kuna rushwa ambayo inatokana na ukaribu ambao unaonekana. Jambo lingine ambalo nyinyi mtakuwa ni watekelezaji wakubwa ni taarifa ya Tume ya Rais iliyoundwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai. Na ukiangalia kwamba ile taarifa alikabidhiwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais alirudisha kwa wananchi na alirudisha kwa watekelezaji, na mahakama ni taasisi mojawapo ya utekelezaji wa mapendekezo, maoni ambayo Tume ya Rais iliyoundwa kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai inavyofanya kazi. Sasa sisi mahakama, baada ya hiyo taarifa ya rais kupokelewa na Mheshimiwa Rais na baada ya sisi kuipokea kama watekelezaji, na watekelezaji wakiwemo mahakimu, majaji, watendaji wa mahakama, wote ni watekelezaji. Mahakama iliunda kamati ndogo ya mahakama ili kuipitia hiyo taarifa yote, na ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana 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 hiyo kamati ya mahakama iliyoongozwa na Jaji Gerald Ndika, jaji wa mahakama ya rufani, pamoja na Mheshimiwa Magimbi alikuwa mmoja wa wajumbe. Walipitia ile taarifa ya Tume ya Rais na kuchambua, kuainisha maeneo yanayohusu mahakama. Kwa hiyo sisi tulitaka kujua ni maeneo yepi katika taarifa hiyo yanahusu mahakama. Wametoa mapendekezo gani kuhusu mahakama? Wametoa ushauri gani kuhusu mahakama? Ni mambo gani ambayo tunatakiwa kuyatekeleza?
Kwa hiyo sisi tunaona kwamba utekelezaji wa taasisi za haki jinai hausubiri. Kuna mambo mengine hayasubiri fedha, hayasubiri vikao, yanatakiwa moja kwa moja tuanze kuyatekeleza. Vile vile ilichambua maeneo ambayo Tume ya Rais iliainisha ya kuboresha taasisi za haki jinai, lakini maboresho ya taasisi za haki jinai yanaweza kugusa muhimili wa mahakama. Kwa hiyo hiyo kamati yetu ya mahakama iliainisha maeneo gani ambayo yanagusa taasisi zingine lakini yanagusa mahakama. Kwa hiyo inabidi na sisi tujitayarishe kubadilika na kufanya maboresho. Kwa hiyo hiyo kamati yetu iliyatambua kwamba kuna maeneo 18 ya taarifa ya Tume ya Rais ambayo yanaihusu mahakama ya Tanzania, yanawahusu nyinyi mahakimu. Kwa hiyo wakati ukifika, nitawaomba musome hayo maeneo 18 ili tuanze kuyatekeleza moja kwa moja yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu katika utekelezaji, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo ambayo yanatekelezeka moja kwa moja, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo Tume ya Rais iliona kwamba tulikuwa tumesahau wajibu wetu wa kisheria. Kwa hiyo ilichokifanya tu ni kutukumbusha kutekeleza sheria zilizopo ambazo hazihitaji vikao, hazihitaji fedha. Eneo ambalo litawagusa nyinyi mahakimu ni eneo la adhabu. Eneo la adhabu. Tume ya Rais ilipendekeza sheria irekebishwe ili kuipa mahakama mamlaka ya kuzingatia muda mshtakiwa anaokaa mahabusu. Unajua kesi zetu wakati mwingine zinachukua muda mrefu. Mtu anakamatwa anakaa mahabusu, alafu siku anahukumiwa, ule muda anaokaa mahabusu huwa hauzingatiwi katika adhabu. Tume imetukumbusha kwamba kifungu cha 172 kifungu cha pili che cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai inaitaka mahakama inapotoa adhabu iondoe muda ambao mtuhumiwa au mfungwa alikaa mahabusu. Na hiyo ni kazi yenu mahakimu. Tutafuatilia takwimu ya kuona mnatekeleza hilo pendekezo la tume kwa kiasi gani, kwa sababu hili halisubiri muda, lilitakiwa tuanze kulitekeleza kuanzia jana. Na nyinyi kwa sababu mnaanza, ni vizuri mzingatie umuhimu wa kutekeleza yale yote ambayo yanatekelezwa bila kubadili sheria. Eneo lingine ambalo linatekelezeka moja kwa moja ni matumizi hafifu ya adhabu mbadala. Kuna adhabu mbadala ambazo zimepewa ndani ya sheria zetu, lakini siku zote tunakimbilia vifungo, magereza. Tume ya Rais imetukumbusha kwamba haya maeneo, waheshimiwa mahakimu, hakikisheni mnatoa adhabu mbadala. Najua wananchi wakati mwingine wanalalamika, wananchi wanapenda wakimuona mtu ambaye ametuhumiwa siku zote aende gerezani, lakini kama kiapo chenu kinavyosema, hamtakiwi kusikiliza malalamiko kama hayo kama mnafuata sheria na utaratibu kulingana na viapo vyenu. Kwa hiyo tutumie nafasi ya kutoa adhabu mbadala, tusikimbilie kutumia magereza ambayo yamefurika sana kiasi ambacho lawama zinarudi mahakamani. Eneo lingine ambalo ningependa kuwasisitizia ni eneo kazi ya uhakimu. Mtakumbuka salamu zetu mahakama tulisisitiza uadilifu na uwajibikaji. Kwa hiyo uhakimu ni uadilifu. Uadilifu. Uhakimu lazima ni uwezo na bidii. Mkisoma kanuni za maadili za maafisa wa mahakama ambazo zitaongoza leo, baada ya kiapo niliwakabidhi kanuni za maadili.
ambazo zitawaongoza. Ukizisoma kwa umakini pamoja na maadili, zinasisitiza kwamba mmeajiriwa mkiwa na uwezo fulani ambao ulishawishi Tume ya Utumishi wa Mahakama kuwaajiri kama mahakimu. Sasa hizo kanuni zinasema kwamba zinategemea kwamba mtaendelea kuwa na uwezo huo. Huo uwezo hautapungua wakati wote ule. Uwezo ambao mliajiriwa nao mnatakiwa kuendelea kuwa nazo. Kwa hiyo kanuni zinasema mnatakiwa kuchukua hatua stahiki kudumisha na kuimarisha ujuzi, sifa na uwezo ambao uliifanya Tume ya Utumishi wa Mahakama iwaajiri kama mahakimu. Msipoteze hizo sifa, msipoteze ujuzi huo na msipoteze huo uwezo. Mkipoteza uwezo, sifa na ujuzi huo, mnakuwa mmekiuka maadili. Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia kuhakikisha kwamba mnabaki na hizo sifa, mnabaki na hizo sifa. Jambo lingine ambalo mimi hupenda kuongea na mahakimu wapya ni elimu endelevu ya sheria. Na elimu hapa sio vyeti, kwa sababu siku hizi watu wanadhani kwamba elimu ya sheria unaithibitisha kwa vyeti tu. Elimu ya sheria unathibitisha kwa kazi inayoonekana. Hivi vyeti havina kazi kama kile kilichomo kwenye cheti chako, shahada yako, hukionyeshi. Na wengi wetu ukituuliza vyeti vyetu viko wapi, hatuwezi kujua viko wapi. Mwananchi anaangalia huduma yako. Kwa hiyo ninaomba kwamba elimu ya sheria tuliyosoma pamoja na mimi ni elimu ya sheria ya karne ya 20 na karne ya 19 ambayo haioni fursa ambazo ziko kwenye karne ya 21. Na ndio maana wakati mwingine mimi huwa nawashangaa mawakili wengi na wanasheria wanarejea yale waliofundishwa vyuo vikuu kwenye karne ambao ni maudhui ya karne ya 19. Kwa mfano, mimi sitapenda mtu ajitambulishe kwamba nilimfundisha sheria. Naogopa kwa sababu sheria niliyomfundisha ni ya karne ya 19. Saizi mambo ninayosoma ni changamoto za karne ya 21. Na ndio maana hoja za mawakili wengi na wanasheria wananchi hawaelewi, kwa sababu dunia mnayozungumzia imepitwa na wakati. Dunia sasa ina changamoto tofauti kabisa: teknolojia, biashara. Elimu ya sheria peke yake haitoshi. Kwa hiyo mimi naomba mjiendeleze, sio kwa kuonyesha vyeti, lakini kwa kujisomea, kujiongezea maarifa maeneo ya teknolojia, ili uweze kufanya kazi kulingana na changamoto za karne ya 21. Kwa hiyo tutafuteni elimu itakayotuwezesha kufanya kazi katika karne ya 21. Kuna wengine bado wanarejea Jaji Mwalusanya, sijui jaji nani, Profesa Ibrahim Juma alinifundisha eneo hili. Mimi nakuomba hizo rejea hazifai katika karne ya 21. Na mambo ambayo mnayasoma sasa, msisome mambo yaliyopita. Mimi nikisoma andiko lolote, ninaangalia rejea yake, anarejea muda gani. Nikiona sehemu kubwa anarejea karne ya 19, sisomi kwa sababu atanichanganya. Ninaangalia mbele, na ndio maana tunashindwa kuelewa usasa. Wengi wetu hoja zetu tunaangalia kifungu kwa kifungu bila kuangalia maudhui ambayo hiyo sheria inatakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naomba muwe mahakimu ambao ni tofauti, na tutaendelea kukumbushana kwamba tuishi na kufanya kazi katika karne ya 21 ambayo ni karne tofauti kabisa na karne ambayo elimu yetu ipo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi ni kuwatakia kila laheri katika kazi yenu nzito ya uhakimu. Nawaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba mtumie mamlaka yenu makubwa, nguvu yenu kubwa kwa busara na kwa faida ya utoaji wa haki Tanzania. Mwenyezi Mungu awabariki na asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.